Haya bana, leo Bibi Fei akiwa ameketi kwenye bustani ya maua alikuwa anaangua kilio kisicho cha kawaida. Kilio hicho kilikuwa kinatazamwa na mshikaji huyu Basili. Basili akasema subiri kwanza nishuke nijue analia nini. Sasa bibi akiwa anaendelea kulia pale, huyu Jawadi alimfuata akamwambia, wewe nilichokisikia ndani ni cha kweli? Nakuuliza nilichokisikia ndani ni cha kweli? Ila huyu mwamba akazidi kusisitiza. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Jawadi huniamini, si ndio? Ule bibi alisimama na kutaka kuondoka. Akamwambia tafadhali nisikilize. Tafadhali unaenda wapi? Nisikilize. Nilichosikia ndani ni cha kweli? Wewe sina kuongelesha eh? Kaambia ni kweli ulichosikia ndani ni kwamba Aus anataka anioe na kashajitambulisha nyumbani. Huyu mwamba alivyosikia vile alishona pozi, ila bibi akazidi kumchana ukweli wote na kumweka wazi kwamba Aus anataka kumuoa. Hivyo ndivyo, lakini mshikaji Jawadi alizidi kumwomba, tafadhali usifanye hivyo, huku akimshika mkono, tafadhali Fei nakupenda sana eh? Tafadhali naomba umkatalie Aus Fei. Ila Aus alifika pale eneo la tukio na kumkuta Jawadi pamoja na Fei akamkumbatiana kwa mikono. Aus alipofika akamwambia, unafanya nini hapa eh? Akamkwida yule bibie Fei na kumvuta eh, wewe ni mwanamke gani? Unataka nini? Ila naye Jawadi akamsukuma akamwambia eh, wewe kwani unaona dada eh? Unamfanyaje huyu mwanamke? Ila huyu bibi Ali akawa anaangalia ule ugomvi wa Jawadi pamoja na Aus. Huyu naye Basili naye akawa anatazama ule ugomvi. Ila Aus akasema, yaani wewe unajiona nani? Mbele ya mwanamke wangu unamshika. Akachomoa kisu. Ambaye leo ndio itakuwa mwisho wako. Na hichi kisu ninachokishika hapa, akamdunga nasa kisu cha kwenye tumbo. Mshikaji Jawad kile kisu kilichomchoma alishiwa nguvu pale pale, naye bibi Fei akawa anapiga makelele. Ah, we Aus umefanya nini? Kila mtu alitahamaki, sio Alia, sio Basili wala nani. Huyu mshikaji akamkila kile kisu cha tumboni, akamwambia Aus, tafadhali mwachie. Huyu mshikaji Jawad akaishiwa nguvu na kuachia mikono bibie Fei, huku Ali akawa anamkimbilia Jawad, Jawad, Jawad. Huyu Basili akawa anashika kichwa, haamini anachokiona. Ila huyu bibie Fei akawa anamwambia Jawad, tafadhali Jawad, Jawad. Huyu mshikaji Aus akawa ameganda tu, ameduaa, ajui afanye nini. Huyu bibie Fei akamwambia, hey, umefanya nini? Umefanya nini? Huyu mshikaji yuko chini anambia pale, eh, umefanya nini? Huyu Aus ameganda tu. Huyu bibi anazidi kumwambia, ndio umefanya nini, si ndio? Eh, umefanya nini? Hebu ondoka eneo hili. Mshikaji akaona, huu msala ishakuwa noma. Akabado ana kama ameduaa, anashangaa. Aus, lazima utalipia hicho kifanya. Mshikaji damu zinamtoka pale alipochomwa. Bibi alivyoona vile naye akazimia. Mshikaji akaona msala ushakuwa mkubwa, mshikaji akaamua kukimbia. Haya, Jawad pamoja na yule Fei wakiwa pale chini walifuatwa na watu wa pale nyumbani. Huyu akazidi kusikiswa, Fei, Fei, Fei. Jawad naye akamwambia Jawad, Jawad, Jawad. Huyu basi akamwambia Fei wangu, Fei wangu, amka, amka. Huyu bibi Ali akaanza kuita, iteni ambulance, jamani pigeni ambulance. Huyu Basili akashika kichwa, jamani Fei utapona kweli? Fei amka, Fei amka. Ila Fei hakuweza kuamka.